Habari ewe mfanyabiashara mwenye duka, bucha, mwenye genge pale sokoni, lakini una kibanda cha chipsi, unachoma vitumbua, haijalishi biashara yoyote, lakini una uhitaji wa vifungashio. Na kukumbusha ya kwamba Mudi One Company ndo wasambazaji nambari 1 wa vifungashio aina zote. Unaweza ukapata vifungashio vidogo, saizi ya kati na vikubwa. Naweza kusema kama hii Shangazi Kaja na Kiroba. Vifungashio hivi vinapatikana jijini Dar es Salaam, lakini vinakufikia popote ulipo, namaanisha delivery, na unaweza kupata kwa jumla na reja reja. Ofisi za Mudi One Company zinapatikana Mabibo sokoni, Mbagala sokoni, Tegeta Nyuki, Tegeta kwa Ndevu, Temeke na Machinga Complex. Mudi One Company, kila hatua dua.
Sofia, unajua umetupa sana wasiwasi. Na kwa nini umeondoka nyumbani bila kutoa taarifa? Unajua kabisa sasa hivi wewe una matatizo makubwa, hutaki kuzunguka zunguka ovyo. Na hilo tumeshalizungumza. Na ni bora ningezungumza mimi mwenyewe pamoja na wewe, lakini hata Pando pia alikuwepo na akakuzirisha kabisa hutaki kutoka. Aya, kingekuta kitu kibaya au kizulika huku, nani wa kukusaidia? Kuna muda jionee huruma.
Samahani sana Beda, sikupata muda wa kutoa taarifa kwa sababu nafikiri kama ningelisubiri hilo wangenifuma pale ndani.
Wakina nani hao ambao wangekufuma?
Maadui zangu mimi hawalali, wanakesha usiku na mchana wakiniwinda. Yaani utasema kama vile wanawinda kitoweo, nashindwa hata kuelewa yani.
Ina maana Sofia, unataka kuniambia kwamba watu walitaka kukuua wewe wapo hapa mtaani kwetu?
Tena wako nyuma kama kivuli changu, wanahangaika, wananisakanya, wananiwinda kiasi kwamba yani hawachoki kunitafuta.
Sasa ni kina nani hao? Maana kuna muda unaweza ukaficha ficha mambo baadaye akaja kututokea pwani.
Unajua ndugu zangu, mimi ndo nilikuwa kwanza kufika hapa. Nilipoona tu papo mnakuja pale, nikasema ngoja nijifiche ili niwapime hawa ndugu zangu hawa, nione mjumbe ana vijana kweli shupavu au ndo amechukua tu watu wanakukaa na ningeneza rasta kama hayati Bob Marley.
Kwa hiyo bwana Pando, umegundua nini baada ya kututisha?
Mimi nilichokigundua kutoka kwenu watu wawili nyie, mnatisha kama simba na mnaogopeka kama radi. Yaani mtu akija kichwa kichwa kia Mungu akitaka kuingia katika miziki yenu, inabidi ajipange. Akija ovyo ovyo hivi, nyinyi ni watu hatari.
Usichokijua, sisi watu wawili ni kama pea, alafu ni jeshi la kujitegemea.
Pando, unajua kuna vitu vinakuwa vinanichanganya sana, hususa ni kwako wewe, na sijapata majibu yake. Hivi unaweza kuniambia katika huu msitu umekuja kutafuta nini?
Ehe, hilo swali sio la kuniuliza mimi. Mimi nilichokifuata hapa msituni ndo mlichokifuata nyinyi. Unajua ndugu yangu, hapa tukianza kuulizana maswali mengi mengi tutakuwa tufanyi kitu kinachoeleweka. Mimi na nyinyi tunatakiwa tushirikiane tuwe kitu kimoja. Hata mjumbe ukimwangalia kia Mungu, mjumbe nyinyi ameshaanza kukonfusika. Yaani mjumbe ameanza kuvurugika akili yake. Sasa mjumbe, mimi kinachoniuma mimi katika maisha yangu, mjumbe ananipa lawama kila kitu, mimi naonekana mimi nimeingia kwenye kesi ambayo hainihusu. Ndio maana nikaamua nishirikiane na nyinyi ndugu zangu, nije hapa ili tujue tunafanyaje fanyaje hapo.
Lakini huyu Sofia anaweza akawa kweli ndani ya hiki kitongoji chetu. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni mzee wa kunusa harufu. Laiti kama angekuwepo ningekuwa nafahamu kwamba Sofia yuko wapi. Inawezekana maybe ikatokomea mbali kabisa huko.
Wewe mbona unatuletea kauli za ajabu babu? Yaani unachokifanya unataka kutukatisha sisi tamaa. Unataka tuishi kwa amani, au si? Na kati unajua kabisa kimya kingi kina mshindo.
Siwezi kukaa na hii siri moyoni mwangu muda wote. Lazima niongee kwa watu au nitafute mtu ambaye anaweza nikamshirikisha kwenye hili jambo. Anaweza kunishauri pengine kwa mawazo au kivyovyote vile ambavyo yeye mwenyewe anajua. Mimi nataka nikwambie wewe Beda, kwa sababu naamini kwamba wewe unaweza ukafanya chochote ambacho kinastahili. Hii siri naomba nishare mimi na wewe tu, nikiamini kwamba wewe ni mwanamume na si unakaba.
Mimi tena Sofia, kuhusu hilo, kwa muda wote ambao nimekaa mimi na wewe kukusaidia matatizo yako na kuhimili yale yote ambayo wewe yanakukumba, nishindwe kuwa na kaba? Kwanza ndo sifa mwanaume lijali. Kuondoa shaka kuhusiana na hilo. Na uzuri kompresa langu mimi linagandisha.
Sawa, lakini kusema kweli Pando ni mtu fulani ambaye anatakiwa kushukuriwa sana, kwa sababu nafikiria bila yeye sijui ingekuwaje, kwa sababu nilikuwa nina wakati mgumu mgumu sana.
We nini? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa kuna hatari, hapa sehemu sio salama, tuondoke huko. Tuondoke huko ala.
Sasa Sofia, mimi nadhani hata hii sehemu sio salama pia. Tuondoke. Sawa?
Unajua mimi hapa niko sawa sawa na Kimweli. Anachongea Kimweli ni kitu ambacho kinaeleweka. Mimi kama mimi katika kijiji hiki au katika kitongoji hiki hakuna mipaka nisiyoingia. Hakuna sehemu nisiyofika, hakuna mtu yoyote ambaye siwezi kukaa naye, kuongea naye, kumuuliza kitu chochote. Mimi nipo kama CCTV kamerani, nimekaa katika mipaka mipaka ile ya nchi. Yaani kama mtu anakuja mimi hawezi kutoka bila mimi Pandu kujua. Mimi ndo Pandu. Ninachokiongea hapa nakimaanisha ndugu yangu.
Yaani wewe unataka kusema nini?
Mimi hapo ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Mimi nimezunguka kila nyumba, nimepita kila mpaka, nimekutana na kila mtu, yani watu tofauti tofauti, nimekaa nao, nimeongea nao, nimefanya mwenyewe uchunguzi wangu kwa maarifa ambayo nimepewa na Mungu Baba aliyepo juu. Lakini hamwezi amini, huyu Sofia ni kama mtu ambaye hajawahi kukanyaga katika ardhi hii.
Aya, sasa Tonsa, una kitu gani cha kuzungumza? Kama mbea wa kijiji ashaongea, hamna mwenye taarifa yoyote kuhusiana na Sofia. Maybe ashaondoka, asharudi kwao mjini huko.
Hata mngekuwa nyinyi ndugu zangu Kimweli hapo na Tonsa, mmenusulika kwenye kifo, mngeweza tena au mngepata ujasiri wa kuendelea kuishi eneo lile lile ambalo nyinyi mmetoka kwenye tundu la sindano. Hapa tunakaa tunadanganyana tu akili.
Nisikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Unajua mimi nilijua nipo na watu ambao wanaojielewa, wanajitambua, wanachokifanya wanakijua wanafanya nini. Sicho hicho ambacho mnachokifanya ninyi. Hivi kama ingekuwa ni hivyo, kwa nini ukimya umetawala? Kwa ubaya ambao walofanyiwa Sofia, asingeweza kukaa kimya hata mara hii, hata mara moja. Ni lazima angerudi na polisi hapa.
Tatizo lako wewe Tonsa mbishi.
Kamanda, mimi nahisi Sofia hayupo maeneo haya.
Unahisi? Ha? Unahisi kama unaongozwa na hisia kwenye jambo kubwa kama hili, kijana, ushupavu wako uko wapi? Where is your fitness? Mimi ninachojua hisia zinatumika kwenye mapenzi tu, lakini tunapozungumza kwenye mambo confidential kama haya tunazungumza kwa fact. Unasema Sofia hayupo, lazima uthibitishe kwa maneno na vitendo na ushahidi lazima. Sio tu nahisi Sofia hayupo.
Ni kweli kiongozi, lakini mimi nimeongea hivyo kwa sababu Pando amefanya operesheni zake nyumba hadi nyumba. Sawa bwana, amepita mpaka kwenye vigenge vigenge hivi, sijui vibanda umiza, maduka, ameenda mpaka sehemu ambazo analea watoto yatima, na ameongea na kila mtu kwa namna ambayo anaijua yeye, lakini hajapata taarifa yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Mimi pia na Kimweli Tumejitahidi, tumefanya jitihada juu na chini kama unavyotujua, yani kwenye jambo kama hili ambalo tayari tunajua kabisa tushauza roho. Yani tukiteleza tumeteleza wote, ni lazima tuwe macho macho, yani kiskombizo. Ushaona bwana? Lakini hatujaona hata dalili ya kumpata Sofia. Yani tumechanganyikiwa.
Kwa hiyo nadhani Sofia anaweza akajitokeza na akaonekana hadharani kama tunavyoonekana sisi?
Hapana, haiwezekani.
Kama haiwezekani, unashindwaje kuelewa kwamba Sofia yupo na amefichwa na watu? Kwa sababu kujificha yeye peke yake ni ngumu, hawezi.
Sikiza Farida, nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi hii hali inavyoendelea sasa hivi, ujue mtaani hapa sio shwari. Mimi ninachotaka ukate mguu wako kuja pale nyumbani kwa Beda. Kama kitu chochote kuhusiana na Sofia, nitakuwa nakujulisha mimi pamoja na Beda.
Kwa nini? Au kuna kitu gani ambacho mnanificha? Hao ndio mnataka kunitoa katika huo mpango wenu, si ndio?
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Mimi naongea hivyo kwa sababu ya usalama wako wewe pamoja na Sofia. Unajua unavyokuja kuja pale kila siku watu mtaani wanakuona unaingia, unatoka. Unaingia, unatoka. Kuna watu wengine wanaweza wakatuwekea mashaka, huyu mke wa mjumbe hapa kila siku anakuja kufanya kitu gani? Ndio mwisho wa siku tutakuja kushtukiwa kwenye issue yetu ile na tutaanza kuchunguzwa kwa ukaribu zaidi mpaka tutakuja kutujua kiundani.
Pandu, sikia nikwambie. Mimi hapo sijaona wasiwasi wenu hapo uko wapi. Kwani unataka kuniambia watu waliotaka kumzuru Sofia wanaishi maeneo haya?
Hapo nikisema wanaishi mtaa huu mimi nitakuwa nakosea kwa sababu mimi sina uhakika. Ila ninachokijua mimi akilini mwangu kwamba Sofia tukio lilimpata katika kijiji hiki. Sasa hawezi mtu akatoka hapa akaenda kumtafuta huko kwenye kijiji kingine wakati tukio lilifanyika hapa. Lazima watamtafutia hapa hapa. Ndio maana mimi naweka usalama, mambo yaende sawa.
Lakini ni kweli maneno kama yanaanza kuniingia hivi. Ila wahenga wanasema tiba ni bora kuliko kinga.
Na tukisema kwamba Sofia atoke hapa leo arudi mjini nyumbani kwao, ana asilimia 25, 25%. Hapa yupo na tuna asilimia 75 za yeye kuwepo kwenye raundi yetu.
Sasa tunafanyaje?
Eh?
Samahani bwana. Tusameane bure. Nateleza on time. Nikata jicho hapo, ungenipigia ngumi kama siku ile naweza nikakunakia.
Oya. Inatakiwa Sofia apatikane. Asipopatikana Sofia, basi mtapatikana nyinyi. Immediately. Immediately. Hali hapo. Muongee Kiingereza msisitize.
Kweli unamtafuta mtu kama anatafuta shilingi. Mbona kilikuwa ni kitu kidogo tu simple. Mizigo yote ishakuja kwetu sasa tujui tunafanya vipi. Sofia mimi nampata wapi? Na kwa nini asipatikane Sofia?
Ila sasa hapa Farida kuna jambo moja. Katika huko pitapita zako hatuwezi tukapata zile nguo ndefu, ikiwezekana hata tukapata na zile za ninja zile, ili tumpatie Sofia hata akisema atembee tembee mtaani huko watu wasipate kumshtukia kwa haraka. Je, unaweza ukatupatia hizo nguo mamangu?
Bila shaka Pandu utazipata.
Nafurahi kusikia hivyo. Na samani, sijajua hapo ulikuwa unaelekea wapi.
Naelekea saiti.
Saiti?
Kwani wewe hujui kwamba mjumbe alinunua nyumba ambayo imefikia kwenye linta ndo anaendeleza ujenzi?
Asi hapo niseme hongereni sana, naona foleni yenu imefika, Mungu ameamua kuwapatia. Ngoja na sisi tuendelee kusubiri, naamini ipo siku Mungu atatuletea na sisi fungu letu, tutapata baraka zetu kama nyinyi.
Haya Pandu, ngoja nikuache. Haya, kwa heri.
Maskini we. Yaani mwanamke mzuri kama yule akia Mungu amejawa wema kama binti Asia. Lakini cha kushangaza amekuja kudondokea kwenye mikono ya Firauni.
Huo ndo ukweli Beda. Mjumbe pekee ndo alitaka kuniua mimi.
Na vijana wake ndio walioniulia mume wangu na kuchukua pesa zetu.
Ama kweli umzaniaye ndiye kumbe siye. Na rangi ya mwanadamu halisi ipo ndani ya mwili wake, ila nje ni kile alichokichagua yeye kionekane ili aweze kuishi na watu. Sijategemea kabisa ni kama mjumbe anaweza akawa ni mkatili kiasi hiki.
Yule baba ana roho mbaya sana, lakini pia ni maskini wa roho na imani. Maskini ambaye anaweza kudhulumu nafsi ya mtu, kuitoa furaha ya mtu kwa ajili yeye apate pesa. Hajaridhika na hilo tu. Ndio mtu ambaye anawaagiza vijana wake mpaka leo endelee kunifuatilia mimi. Nakosa amani kwa ajili yake. Naishi kama digidigi yani. Nimemkosea nini mimi?
Sasa Sofia, ni vijana gani hao?
Siwajui kwa majina yao. Ninachojua tu ni kwamba wote wawili wana rasta.
Nimeshawajua Sofia. Yaani bila kupepesa ulimi wangu ni Tonsa pamoja na Kimweli.
Siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu.